Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
E bwana, habari kubwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu mtu mzima Rayvanny Vanny Boy kutoka katika lebo kubwa hapa nchini Tanzania, Next Level Music. Lakini kumbuka kwamba huyu sasa hivi ni CEO wa Next Level Music. Inakumbukwa kwamba 2019 kuliweza kufanyika ngoma ya dunia ambayo ilikuwa ni Tetema ya kwake Rayvanny Vanny Boy pamoja na Diamond Platnumz, na ilifanyika chini ya mikono ya S2kizzy, ndo ambaye alikuwa producer wa kuweza kuiproduce ngoma hiyo, na ngoma ilikuwa kubwa na ikakubalika. Na ikumbuke kwamba ngoma hii imefanyika remix zaidi ya mbili, na kuna remix moja ambayo ilifanyika Rayvanny akiwa na Maluma, lakini kuna nyingine ilikuwa Rayvanny, Diamond Platnumz pamoja na Patoranking kutoka pale nchini Nigeria. Na siku kadhaa ambazo zimepita, ngoma hii ilikuwa maarufu sana mara tu baada ya Rayvanny kuweza kufanya remix na Maluma, lakini ngoma hiyo ukiangalia imekuwa ngoma kubwa sana kwa kule nchini kwa kina Maluma. Na mpaka sasa hivi ukiingia katika ukurasa wa kwake wa YouTube wa kwake Rayvanny Vanny Boy, ngoma hiyo haipo, na ngoma ambayo imeweza kufutwa ni ngoma ya Rayvanny akiwa na Diamond Platnumz, ambayo hiyo ilikuwa ni Tetema ya kwanza kabisa, na ngoma hiyo imeweza kufutwa. Na kumekuwa na sintofahamu ya kwamba ngoma hii nani ambaye ameweza kuifuta na vitu vingine kama hivyo. Mara tu baada ya watafiti wetu kuweza kufuatilia kiundani na kuweza kuichimba swala hili kiundani, inaonekana ngoma hii aliyeweza kuifuta jina lake inafahamika kwa jina la Salimini Kasim, ndio ambaye ameweza kuifuta katika akaunti hiyo ya kwake Rayvanny Vanny Boy. Na kikubwa zaidi ni kwamba hatujajua sababu za huyu Salimini Kasim kuweza kuifuta ngoma hiyo ni zipi, na huyu Salimini Kasim ni nani. Na baada ya kufuatilia kwa undani na wafuatiliaji wetu wa kiundani zaidi, mara tu baada ya kuweza kufuatilia waliweza kugundua kwamba sababu na mtu ambaye ameweza kuifuta ngoma hiyo ni nani. Kikubwa ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia jengine ni kwamba usisahau kulike na kucomment hapo chini, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, inasemekana kwamba S2kizzy ndio mtu halali ambaye ameweza kuifuta ngoma hiyo katika ukurasa wa Instagram, katika ukurasa wa YouTube wa kwake Rayvanny Vanny Boy, na jina lake kamili S2kizzy anaitwa Salmin Kasim Mahengo, na hilo ndio jina kamili la S2kizzy. Na ukiangalia mtu ambaye ameweza kuifuta ngoma ile anafahamika kwa jina la Salmin Kasim. Ilichokosekana tu pale ni Mahengo, ndicho ambacho kimeweza kukosekana, lakini Salmini Kasim Mahengo ndio huyo huyo S2kizzy ambaye ni producer, aliyekuwa producer wa ngoma hiyo. Sasa inasemekana kwamba kuhusika kwake kubwa sana kuweza kuifuta ngoma hiyo alikuwa ni S2kizzy, ndio ambaye ameweza kuhusika. Sababu zinazodaiwa kwamba kwa nini ameweza kuifuta ngoma hiyo, inadaiwa kwamba S2kizzy bwana amemind mara tu baada ya kwamba inasemekana kuna baadhi ya fungu ambalo yeye hakuweza kulipwa wakati ngoma ile inarekodiwa, na mara tu baada ya ngoma hii kurekodiwa na kuweza kufanyiwa remixes hapa na pale, na mtu mzima Maluma pia aliweza kufanya remix na ilikuwa ngoma kubwa sana. Na kuna tangazo ambalo Maluma ameweza kulipata kule nchini kwao, na aliweza kuitumia pia ngoma hii hii ya Tetema remix kuwa moja ya ngoma ya kutengenezea tangazo hilo. Na kama inavyofahamika kwamba kunapotokea kitu kama tangazo hivyo, basi watu wote waliohusika katika ngoma ile ni lazima waweze kupata chochote kitu ili waweze kufurahi ama kuenjoy life. Unaambua fungu la pesa lililotoka kutoka kwa Maluma mara tu baada ya Maluma kuweza kupata tangazo hilo na mpunga mrefu sana, Maluma aliweza kutoa fungu kwa ajili ya producer loli producer, lakini pia kwa ajili ya mwenye ngoma pia halali ambayo ni Rayvanny. Sasa inasemekana kwamba Rayvanny yeye hakuweza kumfikishia S2kizzy fungu lake ambalo linakadiriwa kuwa ni dola 75,000 za Kimarekani. Kwa hiyo unaweza ukakompare haraka haraka alafu ukapata majibu kwamba dola 75,000 za Kimarekani ni kitu kama shilingi ngapi. Ukiangalia ni fedha nyingi sana ambazo mtu mzima S2kizzy anazidai.
Na ni sababu mojawapo ya S2kizzy kuamua ngoma ile kuifungia, ngoma hiyo ambayo mpaka sasa hivi inasumbua sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika nchi mbalimbali. Na kikubwa zaidi ni kwamba S2kizzy ni producer ambaye ametuliza akili kubwa sana kuweza kuiproduce ngoma kama Tetema, lakini japokuwa na ngoma nyingi ambazo ameweza kuziproduce kabla hajawa chini ya uongozi wa rekodi lebo kubwa ambayo yuko nayo kwa sasa hivi, rekodi ambayo inafahamika kwa jina la Quality Control Music, ndio rekodi lebo ambayo kwa sasa hivi S2kizzy wanamsimamia kwa kila kitu. Kwa hiyo ukiwa unahitaji chochote kutoka kwa S2kizzy lazima uwasiliane na uongozi wa Quality Control Music, ambako hao ndio wanawasimamia wasanii wakubwa, lakini pia wana maproducer wakubwa kama vile S2kizzy ambako ndo wanatengeneza ngoma na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo S2kizzy bwana ndo inadaiwa kwamba ndo muhusika halali wa kuweza kufunga ngoma hiyo katika mtandao wa YouTube wa kwake Rayvanny, na sababu kubwa ni fedha ambazo anazoweza kuzidai S2kizzy kumpitia Rayvanny, na ni ngoma imekuwa kubwa na ilikuwa ni lazima aweze kulipwa kwa sababu ametumia akili nyingi, uzoefu, namna ya kuweza kuitengeneza ngoma hiyo mpaka ikafikia hapo. Pengine kama angekuwa si producer S2kizzy kuweza kutuliza kichwa chake na akili pia kwa ujumla, kisingetokea kitu kizuri kama ambacho kimeweza kutokea kwa sasa hivi kwake Rayvanny, mpaka ngoma hii ikamtambulisha Rayvanny katika dunia kwa ujumla. Mpaka sasa hivi watu wengi wanamfahamu. 2019 ndipo Tetema iliweza kutoka akiwa na Diamond Platnumz, walirekodi katika studio za S2kizzy, na ngoma hile bwana ilifanya maajabu mengi, na moja ya vitu ambavyo ngoma hiyo ilifanya pia aliweza kuchukua tuzo na wasanii wengi kutoka nchi mbalimbali waliweza kuifanyia remix, lakini remix kubwa ambazo zilikuwa ni trending sana katika mitandao ya kijamii ni ile ya kwake Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, lakini na Patoranking kutoka nchini Nigeria, lakini pia kulikuwa kuna Tetema ya Rayvanny pamoja na Maruma. Haswa hiyo ndio ikawa sababu ya mtu mzima S2kizzy kuweza kuifungia, kwa sababu hakuweza kupatiwa chochote kitu, na ni kawaida kwa sababu ni ngoma yoyote ambayo ikitumika kama vile kwenye tangazo lazima kunatoka mtonyo mrefu mkubwa, ambao mtonyo huo lazima uhusishe watu walio wengi walioshughulika katika ngoma ile, ikiwemo producer, lakini pia mwenye mziki pia halali, na ikiwepo muda mwingine pia na director ambaye ameidirect ile ngoma pia naye ni lazima pia aweze kupewa, kwa sababu pengine pia kila mtu anakuwa anakubali ngoma kutokana na mtazamo wake. Pengine unaweza ukakuta ngoma ina audio kali, lakini video nao pia ikawa video kali zaidi, na ile video pia ikawavutia pia wale mabosi kuweza kuifanyia kama vile tangazo. Kwa hiyo ni kwa mujibu wa sheria ni kwamba lazima S2kizzy naye alitakiwa apate chochote kitu, lakini imekuwa tofauti na ambavyo tumeona S2kizzy ameweza kutendewa. Kurudishwa kwa ile ngoma kurudishwa kwa ile ngoma ni kwamba ni lazima kwanza Rayvanny Vanny Boy aweze kumlipa S2kizzy mkwanja wake ambao anapaswa kuweza kulipwa, alafu mwisho wa siku ndipo shughuli nyingine ziweze kuendelea, lakini la sivyo hatuwezi kujua nini ambacho S2kizzy mwenyewe atakachoamua. Hofu yangu ni kwamba pale ikitokea S2kizzy akaamua kwamba kwenda kuifuta pia ngoma ambayo iko katika ukurasa wa YouTube wa kwake Maluma, hapo tutakuwa sasa tunaongea mambo mengine, kwa sababu kwa Rayvanny amefanikiwa. Je, kwa Maluma itakuwaje? Kikubwa ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali, na hapo pia utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari kutoka chaneli yako pendwa ya Msafi Media. Lakini kikubwa usisahau kucomment na kulike hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.